Kipindi cha usiku yanakuwa yanatoa harufu mbaya, kwa sababu
Watu wa NEMC mko, watu wa
mabwawa haya kipindi cha nyuma yalikuwa yanafanyiwa usafi na yanawekwa dawa, lakini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 7 mpaka hivi sasa hakujawahi kufanywa usafi na hakujawahi kufanya kuwekwa dawa. Lakini pia kuna watu ambao sio waaminifu. Tumekuwa tukipata shida majira ya usiku kukamata watu wanaojaribu kufanya shughuli za uvuvi kwenye haya mabwawa. Sasa kutokana na adha hii na hali ilivyo, tunaamini kwamba wananchi wanakwenda kuathirika. Kwa umoja, changamoto tuliokuwa nayo ni harufu mbaya. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, katika mtaa wetu pia tunakutana na changamoto kubwa ya utiririshaji wa maji taka, jambo ambalo linatuathiri sana, na tumejaribu kuleta maombi rasmi kwa wenzetu wa DAWASCO kuweza kutuletea mradi maalum wa maji taka ili wananchi waweze kuunganishwa ili waweze angalau kulipa kwa gharama ndogo. Tunatambua tunao mradi wa ujenzi wa mfereji ambao utaanza hivi karibuni, lakini wananchi sasa imefika kipindi wanatamani hata mradi ule usitengenezwe kwa sababu ya kuhofia ni namna gani wanaweza wakadhibiti maji yao. Kupitia ziara yako hii, tunaamini kwamba changamoto hii ya mabwawa itakwenda kuisha, lakini pia wenzetu wa DAWASCO kuhakikisha mradi huu wanatuletea, ili ni mradi muhimu kutokana na mazingira ya squatter area tulikuwa nayo.
Na swala la dawa, hii mitambo inaendeshwa kwa hatutumii dawa, labda niwaambie wananchi kwamba ni mfumo ambao unajisafisha wenyewe kwa kutumia wadudu. Tunapokea maji, yale maji ni taratibu zenyewe zinajisafisha mpaka maji yanatoka. Kwa hiyo mara nyingi huwa hatuweki dawa, ila tunachokifanya tunapunguza lile tope linapozidi, kwa sababu huu mchakato ya maji taka, tope hizi unavyoziona zikizidi zinasababisha kwamba ule mfumo usifanye vizuri, yaani wale vimelea visiweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini ni waahidi tu kwamba tuna mpango wa kuyasafisha makondi yote ya Dar es Salaam. Tumeshaanza na Mabibo, sasa hivi tunasafisha, tunatoa tope, tutakuja Vingunguti, tutaenda Kurasini na hapa Buguruni tunakuja kufanyia usafi. Kwa hiyo tukitoa tope mtaona ile hali ya kawaida inavyorudi, kwa sababu haya ni vitu vya asilia vinaenda vinajisafisha mpaka yanaondoka. Ila inapobidi kule mwisho, kama tukiona hali sio nzuri sana, huwa tunaikaga chlorine, lakini mara chache sana huwa tunatumiaga chlorine, kwa sababu unajua masuala ya mazingira, tusije tukaribu mifumo ya hiyo biolojia hizi za zilizopo kwenye mito yetu. Swala la huu mradi wa maji taka ambao nadhani ni tuna mpango wa kutekeleza mradi phase ya pili. Phase ya kwanza mheshimiwa ilishakamilika, ingawaje bado hatujawaongea wateja. Tumeona wateja wengi bado wako juu. Huu swala la pili kulikuwa kuna mradi mwingine wa kukamilisha sasa ili eneo tuweze kuweza kuingiza katika mfumo. Tayari tushaanza kununua vifaa, tumebakiza tu taratibu chache ili tuingie site tuweze kuwaunganisha wananchi.
na tumeshatoa maelekezo kwa mamlaka zinazohusika. Kuna watu wa NEMC kwa NEMC
Tupo.
zero distance na wenzio. Muwe mna tabia ya kuzunguka zunguka, vitu vingine sio mpaka kuitwa, mnafanya tu routine. Zamani kulikuwa na shirika la PWD, Public Works Department. Hawa tunakumbuka sisi wadogo, wao wenyewe wanafanya routine maintenance, wanapita kabla mvua wanaanza kusafisha mitaro, lakini hapa inakuja mvua ndio tunaanza kusafisha mitaro. Tunakaa sana ofisini. Pamoja na kazi nzuri DAWASA mnafanya, NEMC mnafanya kazi nzuri, halmashauri mnafanya kazi nzuri, tuongeze bidii za kushirikiana kuondoa kero hizi za watu.